Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Hapa tukienda kumuongelea Mtoa Loki katika lango la wapinzani wapo watabana, basi anapotokea mchezaji huyu basi lazima waachie. Hapa tukienda kumuongelea mzee wa Locomotive, mchezaji ambaye ni mtulivu, hana papara anapokuwa na mpira. Hapa tukienda kumuongelea Clatous Chota Chama, the Triple C, the Magician Football. Basi ifahamike kwa sasa anahusishwa tena kurejea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Taarifa rasmi ni kwamba mchezaji huyu tumeweza kushuhudia baada ya kujiunga na klabu ya RS Berkane, kwa sasa chini ya kocha Florent Ibenge tunaona hapati nafasi ya kudumu kama ilivyokuwa katika klabu ya soka ya Simba. Katika klabu ya soka ya Simba, Chama aliweza kujitengenezea ufalme wake wa kuaminika mwanzo mwisho katika mchezo, lakini kule RS Berkane tunaona hapati nafasi ya kucheza. Ukiangalia mpaka sasa timu imecheza michezo mitano na Clatous Chama amecheza michezo minne, na katika michezo minne aliyocheza yote hajamaliza. Mingine alikuwa akitokea sabu dakika za 70 huko anaingia uwanjani, mingine alikuwa akianzia dakika za 50 anatolewa. Hii ikimaanisha kwamba Chama hana furaha na maisha katika kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Siku za nyuma tuliweza kumshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude aliweza kuposti picha ikimwonyesha yeye. Baada ya kuposti picha hiyo, mchezaji Chama akaweza kuonyesha hisia zake za kutaka kurudi katika kikosi cha timu ya soka ya Simba tena, kwa sababu ukiangalia anaamini Simba ni mahali ambapo palikuwa pazuri kwake. Ukiangalia misimu mitatu aliyocheza, basi Chama amefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara tatu mfululizo. Chama katika miaka mitatu aliyocheza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, basi ameweza kuwa mchezaji bora katika misimu miwili mfululizo. Bila kusahau Chama ameweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika mara tatu mfululizo, na katika mara tatu hiyo ambayo Simba waliweza kushiriki, basi mara mbili waliweza kufika hatua ya robo fainali, na Chama aliweza kuwa na mchango mkubwa katika mabao ya Simba Sports Club. Bila kusahau kwa upande mwingine Clatous Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka, basi aliweza kuwa moto wa kuotea mbali kwa sababu alikuwa akihusika katika magoli muhimu ambayo Simba walipokuwa wanahitaji matokeo basi Chama alikuwa anaonekana. Tunakukumbusha mechi ya Nkana dhidi ya Simba Sports Club ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenda kucheza makundi mwaka 2018-19. Chama ndiye aliyepiga bao la kideo na kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufuzu hatua ya makundi. Tuachane nayo yote mambo makubwa ambayo Chama ameweza kuyafanya basi kupitia ukurasa wa Instagram wa Jonas Gerard Mkude. Baada ya kujipostia Chama akacomment akamtagi kwanza Mkude na kuandikia hivi: mjomba wangu fundi nakuja. Neno nakuja limeweza kuibua utata kwamba akimaanisha kwamba anataka kurudi tena ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ni moja ya ujumbe ambao Chama ameweza kuposti na kuthibitisha kwamba anataka kurudi tena ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na ameandika nakuja. Kwa upande mwingine, baada ya kuposti ujumbe huo, Jonas Mkude akamsapoti na kumwambia sawa bwana, kakienyeji kapo kamoja, akimaanisha kwamba anamkaribisha aje tu, maisha ni yale yale, wataendelea kuishi kwa furaha kama ilivyokuwa zamani. Lakini kwa upande mwingine Chama wakati anaondoka Simba Sports Club, uongozi wa Simba haukutaka kumuona mchezaji huyo akiondoka, kwa sababu ndiye mchezaji ambaye alikuwa akishikilia Simba katika misimu mitatu iliyopita. Tunamzungumzia mwekezaji Mohamed Dewji. Kwa upande wake aliumizwa sana na mchezaji Chama kuondoka. Vile vile kocha Didier Gomes da Rosa bado alikuwa anahitaji kumtumia mchezaji huyo, lakini kutokana na fedha ambazo timu ya soka ya RS Berkane iliweza kuweka mezani, basi ilimlazimu mchezaji Chama kuondoka, kwa sababu inavyosemekana kwamba kwa sasa analipwa milioni 80 kwa mwezi. Lakini ndio hivyo, hana furaha katika klabu ya RS Berkane na ameamua kurudisha mapenzi katika klabu yake ya soka ya Simba, anataka kurudi. Mara baada ya Chama kuongea hivyo, uongozi wa Simba umelibariki hilo na kuongea kwamba unamkaribisha tena ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hakika Chama ni mmoja wa wachezaji ambao watakumbukwa sana kwa legacy yake ambayo aliweza kuitengeneza ndani Ya kikosi cha Simba Sports Club inamfanya akumbukwe zaidi na zaidi. Ukiangalia kwa upande mwingine, baadhi ya wachezaji mashuhuri, tunakukumbusha mchezaji kama Emmanuel Arnold Okwi ni mmoja wa wachezaji ambao walicheza katika kikosi cha Simba, lakini baada ya hapo akauzwa. Ni mchezaji ambaye alionyesha kiwango kizuri sana. Naweza kusema kwamba baada ya kuonyesha kiwango hicho, inavyosemekana, baada ya kuondoka yeye mwenyewe aliomba tena kurudi katika kikosi cha Simba kutokana na timu ambazo alizoenda alikuwa afanye vizuri. Kwa hiyo huenda tukalishuhudia kwa Chama akirejea tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bwana, kama wewe ni mdau wa Simba, tuambie kwa upande wako kurudi kwa Chama, na yeye mwenyewe amesema kwamba anakuja. Kwa upande wako unaongelea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Kama unamkubali Chama, like. Bye bye.